Ndugu washiriki, utafiti huu wa tano kufanyika hapa nchini, hii ni habari njema inayotia nguvu kuilinda, na tuendelee kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili tuendelee kuunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utafiti huu wa tano kufanyika hapa nchini umelenga kutoa viashiria vya kijamii, kiuchumi, mazingira ya vikiwemo vya kilimo, mifugo, mazingira, elimu, afya, maji na viashiria vya umaskini kwa watu wasiokuwa na kipato. Serikali ya awamu ya sita imetoa kipaumbele kikubwa katika sekta ya kilimo na kufahamu kuwa sekta hii inatoa ajira kwa asilimia 65 ya nguvu kazi ya taifa. Kupitia takwimu hizi na utafiti huu ambao ni muhimu kwetu, unatoa utaratibu wa kurudia kufanya utafiti katika kaya zile zile na katika maeneo yale yale baada ya awamu hii, hivyo kuweza kubaini uhalisia na mabadiliko katika jamii. Tumeweza kuona matokeo chanya katika sekta mbalimbali kutokana na sera na programu mbalimbali za serikali ambazo serikali inazitekeleza. Hapa nchini utafiti wa kwanza ulifanyika mwaka 2008 2009 na wa mwisho ulifanyika mwaka 2020 na 21. Tangu kuanza kwa utafiti huu mwaka 2008, Benki ya Dunia na Jumuiya ya Ulaya zimeendelea kuiunga mkono serikali yetu katika kukusanya taarifa za kiuchumi na kijamii katika kaya zinazochaguliwa katika mikoa yote 31. Na tafiti zimefika tatu hapa nchini kuanzia Januari 2020 hadi 22. Utafiti huu uliwezesha ofisi hizi za takwimu kuwezesha kufanya tafiti za awamu tano, ambapo matokeo yake nitazindua muda si mrefu pamoja na tafiti nyingine mbili za kitaifa. Nitumie fursa hii kuziagiza ofisi hizi za takwimu tunapoelekea katika miaka ya 24, 24 na 25. Taarifa hii inatakiwa ikusanywe na kushirikiana na wadau wa maendeleo mkiwemo ninyi Benki ya Dunia na Jumuiya ya Ulaya. Miyatangaze matokeo haya. Na kwa waandishi wa habari na Watanzania, tutumie takwimu hizi kujielimisha na kuwa na maarifa sahihi, tuepuke upotoshaji. Ninawaomba wasomi wote nchini wanaofanya ngazi mbalimbali za elimu nao wasiache kutumia tafiti hizi katika maandiko yao ili kuwapa mamlaka ya rejea zao katika maandiko yao. Hivyo basi niwaombe wadau wote wa maendeleo ikiwemo shirika la IMF na Benki ya Dunia kuendelea kutumia takwimu zinazozalishwa na ofisi hizi mbili kwa ajili ya kupima maendeleo ya nchi yetu hapa nchini. Sioni sababu ya kutumia vyanzo vingine wakati fedha na rasilimali nyingi zimetumika kutoka huko huko Benki ya Dunia, kisha tukaziacha tukatumia vyanzo vingine. Mwisho kabisa, nipende kutamka rasmi kuwa matokeo ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya Tanzania kwa awamu ya tano wa mwaka 2020/21 sasa yamezinduliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mipango jumuishi.
Kwa maendeleo endelevu.